Mimi nataka niseme hivi, nataka kuongelea mambo ya party ya ODM
Time imebaki only 37 minutes.
na alafu niongelee ati Ruto ni failure ama na deliver.
Ongea tu kwa babu peke yake.
Nataka kusema hivi, ukweli wa Mungu, chama cha ODM imekuwa kama biashara. Kama wewe una pesa huwezi simama kwa chama ya ODM. Mtu kama mimi Kidero cha Salt Bae nimeparara hivi niende nisimame kwa Raila nipatie ticket, hiyo ni ndoto ya asubuhi. Lakini Raila Odinga naulizangu uko na ngapi ndio akupatie ticket. Sasa mimi nataka niambie raundi hii, sisi kama vijana tumeamua hatutaangalia party, tutaangalia manifesto ya mtu atatukujia nayo na tutaangalia nini ya huyu mtu amefanyia Wakenya. Kama si hiyo, aende huko Karen atafute kura. Na mimi nataka niambie vijana, ile wakati wa wanasiasa wanatutumianga wanatupatia 200 shillings ati tuwapigie makofi. Raundi pia waende wapatie watoto wao na magirlfriend wao na mabibi zao. Raundi sisi watatutumia.
Hao watu wanasimamanga nyuma ya media nini?
Hao watu wametutumia miaka nenda miaka rudi.
Aka kachannel kaoria pia tunataka kukapiga pia.
Hao watu
Ako na mdomo.
Nani?
wanatuitishia maandamano, tunaenda maandamano, tukishaenda maandamano wao wanaingia kwa V8, sisi tunabaki tukitembea mguu kutoka
Kachannel kaoria pia nataka tuangushe usiku, ako na mambo.
Saisi ako na strike.
town hadi hapa, unaenda unalala njaa.
Si anasema, si ndio anaambia Okanga tumesema tumrekodi.
Alafu mtu anataka wewe umsupport. Raundi kama unataka tuende nao maandamano, lazima tukae na wewe chini, nini utaniwachia?
Amemwambia saa ngapi?
Saa hii venye amekuwa hiyo side.
Kama si hivyo hakuna haja sisi tutaenda maandamano. Na kama unataka kwenda maandamano, hakuna kwenda na gari, itakuwa maandamano kama ya Gen Z, unatembea na mguu. Kama huwezi tembea na mguu, enda na wakina Ruto waende maandamano, sisi tutaenda hiyo maandamano. Na mimi nataka niambie, nataka niongee na wabunge wa Nyanza. Wabunge wa Nyanza ni watu tapeli, wezi, wakora wakubwa. Wale watu wanapenda kusaidia vijana wenye wanawaabudu. Kama huwezi waabudu MP wa Nyanza, hawezi kukusaidia. Saa hii wameona Babu Owino ndo anasimama na
Huyu jamaa anakaa polisi. Ule
Mgani huyu?
vijana wanampiga vita, lakini wale wenye hawezi saidia vijana
ako pale amevaa ile wako wawili.
Wapi hapo?
Wale amevaa kofia
ndio unapata Raila Amolo Odinga ameweka karibu.
Oh, ya black.
ya black.
Sisi tunataka tumwambie Raila Amolo Odinga, tumekubeba ya kutosha, tumechoka raundi hii.
Imeandikwa bora.
Hata wewe tumechoka na
Ni askari.
Ni askari.
wewe.
Ni kama askari.
Kama sisi Wajaluo tumesimama na wewe na bado sisi hatuna kazi, bado sisi ndio maskini hali ya juu, tunatembea na vizungu kwa mfuko, lakini hakuna siku ya Raila shakuja hapa ati nichukue kijana mmoja ampeleke kazi.
Tunaona macho zao. Unaona venye wanasikiza. Mimi siwaoni. Huyu amevaa red na black. Unaona hata venye wanaongea.
Tukisema unasikia watu wengine wanakaanga pale kwa ofisi yake, wana kazi, wanatembelea kiatu moja kama mganga, wana hata hawezi nunua nguo ya 1000, wanakuambia watakuua.
Unaona venye wanaongea pamoja. Mimi siwaoni. Hapo kwa huyu jamaa amevaa nguo kama
Au umevaa hiyo
Kabla hujaniua,
ya blue.
nguo ya iko na rangi.
enda uua hata mtu mmoja mwenye ushaiua. Ati goons wa Raila, hata mimi ni goon.
Ule ya bro, hii ya ball, hii ya game. Hii shati ya ball.
Ukitaka kukuja kuniua kuja peke
Huo
Alafu nyuma yao.
yako, usikuje na group, tuone kama utaniua.
ni ame ako hapo nyuma. Ni makarao.
Sisi tutawaambia ukweli. Kama mwezi fanyia Wakenya kazi, tutawaambia ukweli. Sisi tulikuwa tunapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu alikuwa anasaidia vijana, anasaidia wananchi. Lakini Raila kutoka hesabiwa kitita ya pesa, amenyamaza kimya. Akijaribu kuamsha kichwa Ruto anamwambia ndio pesa ingine. Sisi ndo tunatumiwa vibaya. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, popote huko unaenda AU, lakini umeacha Kenya imechomeka.
Majoni, Majoni. Ngoja kidogo nikuje.
Hata huko AU utachukua, kwa sababu Wakenya wanakulilia, watoto wa watu wanakulilia waendi shule, kwa sababu wewe unasikia mzuri na vijana watu wanateseka.
Shika. Majoni, shika hii. Hii huku hapa.
Mimi nataka niwaambie for free, utaanguka saa 11 kamili.
Huku hapa.
Ule jamaa Djibouti atakuwa amemalizana na wewe, utaenda nyumbani. Na sisi tujue na nani ataenda maandamano Djibouti.
Uko tu sawa.
Huko Djibouti sijui nani ataenda maandamano.
Weka kwa hiyo.
Huko mkijaribu mtachapa risasi ya matako huko Djibouti.
Wanaweza mix. Sauti inaweza.
Nataka niseme hivi, nimesikia watu wakisema William Samoei Ruto ni muongo ama na deliver. Mimi nataka niwaambie for free, hata DCI wakuwa hapa mimi siogopi.
Lakini hao hawana shida, wanakuanga karibu kila siku.
William Samoei ndio mkora mkubwa hii Kenya.
Si sahi watusi Ruto.
William Samoei Ruto ndio mjanja.
Oh, ameanza kutusi Ruto. Unaona venye na naona venye ana react, namuona.
William Samoei Ruto ndio pastor. Tunataka kusema 2027 William Samoei Ruto utabeba virako zako kwenda Sugoi bila viatu na tukubembelezi. Hiyo ofisi unatoka. Na nimesikia watu wakiuliza jamii gani inaweza kuwa president. Sasa mnauliza nini?
Wewe jamaa anatuangalia.
Si Kalonzo yako? Nani anaweza chukua?
Wewe kadogo.
Kama Kalonzo sasa anatetea Wakenya, wengine wamewekwa kwa mifuko wamenyamaza. Wanafikiria hata Kalonzo akisema Raila, Raila atapigwa tu round one round, ameenda nyumbani, Kalonzo anaingia. Mimi nataka niambie Kalonzo popote huko, ni wakati wako wa kuchukua hii kitu. Hao watu wamekutumia hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Sasa at least nywele imeanza kurudi. Maintain hapo, shikilia hapo. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, usitembee kwenyu, tembea kila mahali, tembea Nyanza, tembea kila mahali, uweke Wakenya pamoja. Hata wewe ukuwe tu kama William Samoei Ruto akikuibia nyuki direct. Nyuki ichome idunge huyu jamaa. Sisi tuwezi bembelezana na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amefanya sisi tunaongelesha hapa microphone. Angekuwa William Samoei Ruto sasa tungekuwa na kazi.
Na nyinyi wa Kikuyu, nataka niwaambie hii mzigo nyinyi ndio mnatuletea na Chebukati. Nataka niambie Mungu popote huko, kama unajua Chebukati ako hospitali, inafaa uende unyonge Chebukati saa kufa mara moja. Tusahau mambo ya Chebukati. Mimi nataka niambie wa Kenya 2027 tushikane, tupeleke hizi mikora nyumbani. Wale watu wamekaa 30 years, 40 years waende nyumbani. Tutaki kutambua ni nani kwa hii government. Asanteni.
Thank you. Thank you very much, Asuba.